Aidha, kiongozi, nitumie nafasi hii pia kuwashukuru na kuwapongeza watumishi hao wenzangu, kwa sababu nafahamu leo ni siku ya weekend na wakati mwingine kuna ratiba nyingi ambazo watu wengine wameshazipanga, lakini kwa wingi huu ambao mmejitokeza na umoja ambao mmeuonyesha na nidhamu ambayo mmeidhihirisha mbele ya kiongozi wetu, na sisi wenyewe mmetupa heshima kwa kuwa mmeitwa na mmeitika. Kwa kweli katika hilo kiongozi, naomba niwashukuru na niwapongeze sana watumishi wenzangu, hongereni sana sana sana. Ndugu kiongozi, kabla sijakukaribisha, niruhusu niseme neno moja tu. Wakati nakuja nilipata hadithi moja, na hiyo hadithi nilikuwa napenda niwasimulie watumishi wenzangu. Kulikuwa kuna kijiji cha watu kinaitwa kijiji cha watu Chema. Watu hao waliitana kwa sababu ya changamoto za maendeleo walizokuwa nazo, wakasema wakubaliane, kwa sababu kile kijiji walikuwa ni watu wafugaji. Wakasema wakubaliane, kila mwanakijiji achangie glasi moja ya maziwa kila alfajiri kabla jua halijachomoza kwenye kisima kikubwa cha kijiji, ili yale maziwa yatakapopatikana waweze kuuza, na baada ya kuuza yale maziwa yaweze kuwasaidia kuleta maendeleo ya kijiji chao. Wanakijiji wale walikubaliana. Baada ya makubaliano ya wale wanakijiji, wakati wanaondoka, mwanakijiji mmoja akajiuliza, hivi ikitokea mimi nimeweka glasi moja la maji na wanakijiji wote wameweka glasi za maziwa, nani atajua? Kwa hiyo yule mwanakijiji akasema, kwa mimi ni bora nisiweke maziwa yangu hiyo glasi moja, mimi acha niweke maji, hao wengine wataweka nini? Maziwa. Kumbe ile akili aliyokuwa nayo yule mwanakijiji mmoja ndio ilikuwa akili ya wanakijiji wote. Kila mwanakijiji anaondoka anaenda nyumbani, anasema kwanza tutaweka alfajiri, hakuna atakayetuona, kwa mimi naweka glasi yangu moja ya maji, na kwa wengine wataweka maglasi ya maziwa, na kwa kweli atakuwa mengi na haitajulikana. Baada ya siku kwenda kufungua kile kisima, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, walikuta kile kisima kimejaa maji badala ya kujaa nini? Maziwa. Kwa sababu kila mwanakijiji alikuwa na ile fikra kwamba niweke glasi moja ya maji badala ya maziwa, kwa sababu watu hawataniona. Na ndivyo ilivyo katika sisi kazi zetu na za kazi hizi za utumishi wa umma. Mmoja mmoja akisema ategee, mmoja mmoja akisema adharau mchango wake, mmoja mmoja akisema jioni hii ni mdogo sana, kiukweli mwisho wa siku tutajikuta wote kwa pamoja tufanyaje? Tumekwama. Hivyo nitumie nafasi hii kiongozi, kwa ridhaa yako niwaombe watumishi wenzangu, usidharau mchango wako hata kama unauona ni mdogo kiasi gani. Huenda ukawa na tija na maslahi mapana sana kwa taifa letu. Hata kama wewe unajiona wewe ni mdogo kiasi gani, usidharau mawazo yako, huenda mawazo yako akaja kubadilisha eneo letu. Hata kama wewe unajiona ni mdogo kiasi gani, usidharau bidii yako, huenda bidii yako ikawa na tija na faida kubwa sana kwa wananchi wa wilaya hii ambao tunawatumikia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake. Nafasi ambazo tumepewa ni za muhimu, tuzitumie vizuri. Kiongozi, kwa kumalizia, huwa tunapenda kuambiana hapa mara nyingi ambao wameshiriki kwenye vikao vyangu, tunasema sehemu yoyote ni muhimu sana watumishi tuwe na upendo kati yetu sisi kwa sisi, kwa sababu maandiko yanasema, na ni maandiko yangu binafsi na sio maandiko ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, ila nimeyatohoa kwamba sehemu yoyote yenye upendo kuna umoja, na sehemu yenye umoja kuna maendeleo, na kwenye maendeleo kuna Mungu, na kwenye Mungu kuna baraka. Tukiweka upendo mbele, wote tutabarikiwa na Mungu atatusaidia sana.